Kuku Village tunapenda kukutaarifu wewe mtazamaji wetu na yeyote yule anayetufuatilia. Sasa tumeanza uzalishaji wa vifaranga bora kabisa wa mbegu ya Malawi na vifaranga wa kienyeji asili ya Usukumani. Kuku hawa ni warefu, wanakuwa haraka na wana maumbo makubwa na nyama yao ni tamu mno. Si hilo tu, kuku wa Malawi ni kuku wanaotaga mayai meupe yaliyochongoka kama ya kienyeji. Hutaga kila siku na wana uwezo wa kutaga mfululizo zaidi ya miaka 4, huku ukiwafuga utakavyo kwa kuachia au kwenye mabanda. Naamini unatufahamu. Siku zote kazi yetu ni kukuchambulia kile kilicho bora kabisa, kisha tunakupatia na kukuongoza vyema ili utembee katika ubora huo. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Nyote mnakaribishwa. Katika ufugaji wa kuku, especially eneo letu la Afrika Mashariki, kumekuwa na mbegu nyingi sana za kuku na wengi wao wakipewa sifa za kuitwa chotara, japo kiuhalisia sio chotara. Ila basi bwana, maadamu jina kazi yake kutoa utambulisho na ukiliita mtu anakuelewa, wacha tuwaite hivyo hivyo chotara. Ila hakikisha unapoita jina hilo liwe limebeba dhana bora sana na yenye mvuto wa sifa kemkem za kuku huyo, na sio ile ya sifa ya wananzengo wakibeza na kusema kumbe ni machotara. Haya kaka, basi basi tusifikishane huko. Lengo langu ni dogo tu, nataka kukutambulisha kuku ambao sio maarufu na hawapatikani kwa wingi kama hao uliozoea kuwaita machotara. Na kuku hao sio wengine bali ni Black Australorp. Najua utasema mbona hao kuku siwafahamu, ni wageni. Hapana ndugu, kwani wewe haujawahi kusikia kuku wa Malawi? Najua kichwani mwako utakuwa umesema aha, kumbe ni Malawi. Ndiyo, ndo hao hao Malawi, ndo jina lao huitwa Black Australorp. Nadhani Malawi linaweza kuwa ni jina rahisi kutamkika, au huenda vifaranga wengi walianzia kutokea nchi hiyo ya Malawi. Mimi sijui jina hilo limetoka wapi, ila usijali ndugu, si unakumbuka usemi wetu, maadamu kazi ya jina ni utambulisho, wacha tuwaite hivyo hivyo kuku wa Malawi. Na leo ningependa kuwazungumzia Malawi wanaopatikana Kuku Village, maana ndiyo mbegu pekee ninayoifahamu kiunaga ubaga, na hata ukiniamsha usiku wa manane sintakosea sifa zao. Kuku hawa inasadikiwa asili yao huwa ni huko Australia, ila kutokana na sifa yao ya kuweza kuishi katika hali ya joto na baridi, basi ndiyo maana hata Kuku Village iliyoko kusini mwa jangwa la Sahara, kuku hawa wanapatikana na wanafanya vizuri hasa katika utagaji. Naamini sio kwetu tu, hata maeneo mengine wanapatikana, ila sio kwa wingi kama hao unaowaita chotara. Najua unafahamu. Kuku hawa kama wakitunzwa vizuri wanaweza kutaga mayai kuanzia 250 mpaka 300, na inasadikiwa kuku hawa ndio kuku pekee ambao walifanikiwa kutaga mayai 364 ndani ya siku 365 za mwaka, japo kuku huyo alipotaga hivyo hakurudia tena kufanya hivyo. Sijui walimfanyeje, labda alikumbana na la mgema akisifiwa, bwana tembo akalitia maji. Kuku aina Malawi kimuonekano wakiwa vifaranga huwa ni weusi wakiwa na weupe kifuani mpaka chini ya tumbo, huku wakiwa na michirizi meupe kwenye macho na nyuma ya mdomo. Pia huwa na baka mwisho kabisa wa mabawa. Na kwa mpangilio huo wa rangi hizo alizoumbwa nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu humfanya avutie sana, japo rangi hizo hupotea pole pole pindi anavyozidi kukua na kufunikwa na weusi tii ambao huwa ni wa kung'ang'aa kama bluu kwa mbali pindi wanapokuwa wakubwa wamepevuka. Kuku hawa hutotolewa wakiwa mchanganyiko kati ya majogoo na matetea, kitu ambacho kwa mfugaji asiyetaka majogoo anaweza wachambua wakiwa na umri wa mwezi mmoja tu na kuwatenga matetea peke yao na majogoo peke yao, ili waliodhamiriwa kwa ajili ya mayai wasisumbuliwe na majogoo, kwani vijogoo huanza kupevuka mapema zaidi ya matetea, jambo ambalo husababisha tafrani pindi wakitaka kupanda matetea ambao hawajapevuka. Najua unafahamu nini huwa kinatokea. Lakini hata kama wakiachwa pamoja huwa hawana madhara yoyote yale. Na umuhimu wa hao majogoo huwa wana mchango mkubwa sana katika urutubishaji wa mayai na kuyafanya mayai hayo kutotolewa vifaranga kama wakiwekwa kwa kuku wa kienyeji au kwenye incubator. Kuku aina ya Malawi wakitunzwa vizuri huwa ni kuku wazuri sana kwa utagaji, japo huanza kutaga wakiwa na miezi 5 mpaka 6, na ninadhani hii ndiyo sababu ambayo huwafanya watage kwa muda mrefu sana mpaka miaka 6 hadi miaka 10. Najua huwezi kuamini, lakini naomba uniamini. Japo umri ukienda sana, utagaji huwa unapungua. Sifa nyingine walionao huwa ni waoga kama kuku wa kienyeji na hawataki kushikwashikwa na kusogelewa na binadamu kama walivyochotara. Ukiacha hilo, hutaga mayai madogo yaliyochongoka na meupe kama ya kienyeji, kitu ambacho huwa ni sifa ya upekee kwa mjasiriamali yeyote yule, kwani huweza kumpatia faida maradufu muuzaji kwenye mayai, kwani hawalalii na hutaga mfululizo kila siku tofauti na kuku wa kienyeji, kitu ambacho wajanja wa mjini hutumia fursa hiyo kujipatia faida zaidi kwa kuyauza mayai haya kwa bei sawa na ya kienyeji, kwani wakilishwa majani na mboga mboga hutaga mayai yenye kiini cha njano kabisa na hayana tofauti na kienyeji. Moja ya sifa ambayo huwa ni changamoto na ni sifa ndiyo ambayo huwafanya wafugaji wengi wasiowafahamu kuwakatia tamaa ni sifa ya kuwa wepesi kama karatasi hata wakiwa wakubwa kabla ya kuanza kutaga, kitu ambacho huwapoteza kabisa kimtazamo. Wale wenye mtazamo wa chotara ni wazito na wanene kweli, na wengi wao hujiuliza machotara gani haya mepesi? Na hapo ndipo ile pointi yangu ya mwanzo kabisa niliyosema kuku wengi huitwa chotara wakati sio chotara, ila maadam tumewaita kwa sababu ya utambulisho huwa kasheshe, especially kama umeuziwa ukaambiwa ni chotara. Na hapo ndipo ugomvi kati ya mzalishaji wa vifaranga na mnunuaji wanapokuja kupishana mara nyingi sana. Kwa uzoefu wangu, kisa ni wepesi. Napenda nikuelimishe wewe mtazamaji wangu na wewe unayenifuatilia, kuku hawa wa Malawi huwa sio wanyama, na kama unawanunua kwa minajili ya nyama usithubutu, kwani utakufa kwa stresi ya wepesi wa kuku hawa. Utasema umetapeliwa kwa kuuziwa chotara wa ajabu wanaokula tu huku wanachokula kikipotelea hewani bila kuleta matokeo chanya ya uzito kwa kuku unayemlisha. Iko hivi, kuku hawa huwa ni kuku wazuri sana kwa mayai na sio nyama, na hutaga sana zaidi ya miaka 4 mpaka 5, ila kabla ya kupevuka huwa ni wepesi mno na huanza kuongezeka uzito pindi tu anapopevuka kwa ajili ya kuanza kutaga. Na akiongezeka uzito huo huwa na kilo 3 mpaka kilo 5 kwa jogoo, na tetea huwa na kilo 2 mpaka kilo 3. Na hapo ndipo huanza kufanana maumbo na mwonekano kama hao chotara unaowafahamu. Na ili kuanza kupevuka huwachukua miezi 5 mpaka miezi 6, na baada ya hapo huwa ni wazito kama chotara, ila kabla ya hapo huwa ni wepesi mno. Na hii ndiyo sababu inayopelekea wafugaji wengi walio na mitazamo ya chotara ndani ya Malawi kuishia kukata tamaa na kuamua kuwaondoa kwa hasara kabla ya uzalishaji kuanza. Sifa nyingine walionayo hawa kuku huwa sio walafi kama chotara. Hapa namaanisha sio walaji sana, na ndiyo maana ukiwapatia chakula bila kuwapimia hawawezi wakala chote. Yaani kwa anayeshiba hukaa pembeni, ila wakianza kutaga ni lazima upime chakula, ambapo kwa kuku mmoja mkubwa hula gramu 100 mpaka 120 kwa siku. Ukiacha sifa ya ulaji kidogo, kuku hawa huwa ni wapole sana na hawanaga ushindani wa kupigana pigana hovyo. Nadhani sifa hizo umezielewa.
Lakini yaweza kuwa una sifa nyingine kem kem zaidi ya hizo. Hebu tuandikie hapo chini